Maadhimisho ustawi wa jamii vyo dunia nzima, ni kujenga dunia ustawi iliyo njema, kwa pamoja bila mtu yoyote kuwa kinyuma. Asema maadhimisho ustawi wa jamii we dunia nzima. Asema bismillahi ya kwanza, pili ya Rahamani, napenda kuzungumza munisikize makini. Na mie ninafurahi kukimba Kibati, hamuona viongozi wangu, makamu wa kwanza Rais kantulia kitini. Baba najua hazimisho ustawi wa jamii vyo dunia nzima, ni kujenga dunia ustawi iliyo njema, kwa pamoja bila mtu yoyote kuwa kinyuma. Asema maadhimisho ustawi wa jamii we dunia nzima. Asema bismillahi ya kwanza, pili ya Rahamani, napenda kuzungumza munisikize makini. Na mie ninafurahi kukimba Kibati, hamuona viongozi wangu, makamu wa kwanza Rais kantulia kitini. Baba najua hakika vyo wapenda utamaduni, kwanza na Mungu atakulinda unapokuwa njiani, atokuja kwa ubaya katika shughuli yetu. Rabi Mungu anlani Mungu akunje kunje kama sana kamani, Mungu mbavyo mbwa tumbo utumbukie kwa ndani, sema mpe jipula kwa pali sipoe, ela lisipasuke asilani. Sema kiwa ni mwanamke achukwe mtungi kuelekea kisimani, akifika kisimani tungi vujike magalale kichwani ya kunufa ya kunua sirudi nyumbani. Kwanza na ikiwa mwanamume achukue pakacha vyo kuelekea pwani, akifika pwani likati kejelo mwambali nkalie kifuani ya kunufa ya kunua sirudie nyumbani, na dua ya malenga harudi asilani. Kwanza niombapo dua zangu na nyie mwitikie. Asema maadhimisho ustawi wa jamii. Asema nami mwanenu na kila simini leo naweka chini hapa leo, ina furaha si akilio leo vyo hii sherehe ya leo vyo ina furaha si akilio hoyawe. Viongozi wetu pongezi kwao, kujenga dunia ustawi vyo iliyo njema, kwa pamoja bila mtu yoyote kuwa kinyu. Asema Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais na Kimba Kibati na furaha moyoni. Mwana kwa kukuona we baba utulia kitini, kwanza ninazidi kufurahi baba kwa kualikwa ugeni, mie ninazidi kufurahi we kuwa sote shereheni. Wana wa ngoma yako ya Kibati baba tushangia uwanjani. Wana wa ngoma yako ya Kibati tushangia uwanjani, jambo tunalokuomba ukiondoka hapa baba wende nyumbani salama usalimini we dunia nzima we. Asema maadhimisho sawa jamii dunia nzima. Asema sherehe we leo twasherekea, viongozi wetu wapo vitini wantulia, hongera viongozi wote twawatolea.
Wawakilishi na watendaji kutoka asasi mbalimbali za kiraia, ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, washiriki wa shughuli hii, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Awali kabisa na mimi naomba nichukue fursa hii kuungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fadhila ya uzima tukaweza kukutana katika hafla hii adhimu ya maadhimisho ya Siku ya Ustawi wa Jamii. La pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru waandaaji wa maadhimisho haya, kwanza kwa maandalizi, lakini na pili Na mimi kunipa fursa na heshima hii ya kushiriki katika maadhimisho haya. Pongezi maalum siwezi kuacha kuwapa waliosoma utenzi. Naona Daasha leo ulikolea kweli kweli na mwenzako, lakini pia na waliotutumbuiza hapa kwa ngoma ya Kibati. Nilikuwa nawaambia Mheshimiwa Waziri pale kwamba na sisi wengine wa Malenga, kwa hivyo aste aste wakiikoleza kidogo atatushtukia tupo uwanjani. Lakini pia nimshukuru kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa juhudi zake kabla ya kuundwa kwa wizara, lakini la pili kwa haya ambayo leo ametuambia hapa. Nilikuwa namtania hapa, naambia kwamba ndio maana Waswahili wanasema kuishi mjini suna, maana mitume wote waliteremshwa waliishi mjini. Mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu pana mambo haya aliyozungumza mkuu wa mkoa, haya hayakuanza leo, ni ya zamani, ndio mambo ya mjini. Kwa hivyo wao kazi yao ilikuwa kupambana na haya. Kwa hiyo ndio maana wakafikia mijini wote, na ndio maana Waswahili wakasema kuishi mjini suna. Ndugu wanaustawi na ndugu wananchi, kama tulivyokumbushwa hapa kwamba Jumanne ya tatu ya mwezi wa Machi ya kila mwaka ni siku ya kimataifa ya ustawi wa jamii, ambapo mataifa mbalimbali hujumuika katika kuadhimisha siku hii. Safari ya kufikia maadhimisho haya haikuwa ndogo katika historia ya siku hii, kwani ilianzia mbali kidogo katika mikutano ya wadau wa ustawi wa jamii miaka 1947 mpaka 59, lakini na kuasisiwa kwake mwaka 83 hadi kufanyika mikutano ya wanaustawi wa jamii wa dunia katika miji ya New York mwaka 2012, Geneva, Vienna, Nairobi, Paris na Santiago, Chile mwaka 2017, ambapo harakati na matunda yake zimetufikia hadi leo katika maadhimisho haya. Kwa hivyo tujue kwamba haikuanza leo, lakini imetokana na harakati ya kutambuliwa kwa siku hii. Napenda kwa mara nyingine niipongeze Idara ya Ustawi wa Jamii kwa kufanikisha maadhimisho ya mwaka huu kwa ufanisi mkubwa, ambayo yanabeba kauli mbiu isemayo Co-Building a New Eco-Social World and Leaving No One Behind. Maana yake ikiwa ni kujenga kwa pamoja dunia yenye mazingira ya ustawi wa jamii bila kumwacha mtu yeyote nyuma. Maadhimisho haya pamoja na mambo mengine yanalenga katika kutambua na kutathmini juhudi na michango inayotolewa kwa maafisa wa ustawi wa jamii, wadau wa ustawi wa jamii na wahusika wote, ili kufanikisha utoaji wa huduma, misaada na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Ndugu wananchi na washiriki wa shughuli hii, ni jambo la kupongeza pia kuona uwepo wa taasisi zinazounga mkono sekta hii ambazo kwa hapa kwetu ni pamoja na Jumuiya ya Ustawi wa Jamii Zanzibar ZASWA, sambamba na Jumuiya ya Ustawi wa Jamii ya Tanzania ni TASWO, ambazo pia zimekuwa zikijumuika kufanikisha harakati hizi kwa muda mrefu hadi sasa, yaani kuanzia mwaka 2008 hadi leo. Ndugu wana ustawi wa jamii na wananchi, naomba hapa niwakumbushe jambo moja muhimu sana, kwamba ustawi wa jamii kwa hapa kwetu ni suala lililoamriwa katika katiba yetu.
Si jambo la utashi, si jambo la kiutawala tu, lakini msingi wake umeasisiwa katika katiba yetu ya Zanzibar ya mwaka 84. Kifungu cha 10 cha katiba kinaeleza maamuru muhimu ambayo inatakiwa kuyafuata ili kujenga, kulinda na kuendeleza ustawi wa jamii. Kwa mfano, kifungu cha 10 kimeanza kwa kusema kuwa kwa madhumuni ya kuendeleza umoja na maendeleo ya watu na ustawi wa jamii katika nchi, itakuwa ni wajibu wa serikali kuchukua hatua kadhaa na mahususi zilizoelezwa ndani ya katiba. Miongoni mwa hatua hizo mahususi ambazo zimeelezwa chini ya kifungu cha 10 katika paragrafu ya G ni kwamba serikali lazima ichukue hatua kuhakikisha kwamba msaada unatolewa kwa wale wote wasiojiweza, wazee, wagonjwa, watoto na watu wenye ulemavu. Kwa hivyo hili si jambo la hiari kwa upande wa serikali, ni jambo la wajibu wa kikatiba. Tunapoapa kwamba tutatii na kuheshimu katiba, kwa sisi sote viongozi wa ndani ya serikali ni pamoja na kutekeleza maamuru haya muhimu yaliyoelezwa kuhusiana na ustawi wa jamii. Hivyo tunaposimama kuadhimisha ustawi wa jamii, tunatimiza wajibu wetu wa kiraia kuhakikisha kwamba katiba ya nchi yetu inalindwa na kutekelezwa kwa manufaa ya watu wake. Katiba imeweka bayana maamuru haya juu ya ustawi wa jamii kwa sababu ya kuamini kwamba ustawi wa jamii ndio kila kitu katika maendeleo na mafanikio ya taifa lolote. Kwa hivyo ni vyema Mheshimiwa Waziri, watendaji na wadau wote, maamuru haya ya kikatiba yakawe kwamba ni dira yetu katika kutekeleza masuala yanayohusu ustawi wa jamii. Ni vyema mara nyingine labda tutakapokuja katika maadhimisho tukawa na bango hasa yaliyoyaeleza ili kuwakumbusha kwa wale wote ambao wamesahau kwamba huu ni wajibu wa kikatiba. Ndugu washiriki na wananchi, nimeyataja yote haya kwa mantiki kuwa ustawi wa jamii unaanza mbali sana na unazingatia mambo mengi ya wajibu ambayo ni msingi wa maendeleo na maisha ya kila mtu, familia, nchi na taifa kwa jumla. Kwa jamii zilizofanikiwa, kwa ustawi wa jamii ni mambo mengi nayo ni ya msingi. Mambo hayo ukichunguza kwa makini utagundua ni kuanzia kile wanachokitaja kwa jina la social welfare services, yaani huduma za ustawi wa jamii, huduma za kujikimu na hadi kufikia yale mafao ya uzeeni. Ukienda mbali zaidi, hata mifumo ya ajira na kupunguza umaskini wameyazingatia. Mathalan, kwa mfano nchi ya Marekani ambako sera zao zikiwemo za kupunguza umaskini zinalazimisha vipaumbele vikiwemo vya kutoa scholarship au ufadhili kwa familia duni na hadi kufikia kuwalazimisha wawekezaji kutoka nje na wa ndani kuchangia katika ustawi wa jamii kwa namna moja au nyingine. Yote hayo madhumuni yake ni kuhakikisha na kuweka msisitizo katika upatikanaji wa huduma za msingi na hatimaye kufanikisha ustawi bora wa jamii. Ndugu wanaustawi na wananchi, kama nilivyotangulia kusema kwamba misingi ya ustawi wa jamii imeasisiwa na katiba yetu kama maamuru muhimu yanayopasa kutekelezwa na serikali. Chini ya misingi hiyo, msingi mmoja muhimu unahusu ustawi wa watoto. Nataka nitumie fursa hii niwakumbushe utamaduni, mila na silka zetu na malezi yetu.
ambayo imejengwa kwa kiasi kikubwa na misingi imara ya kidini. Na hapa ndio uliposema kwamba ni mshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuona umuhimu wa hili na kwa kuweka dhamira ambayo ameshajipambanua nayo ya kuhakikisha kwamba anasimamia masuala haya ili kusimamisha malezi na makuzi bora ya watoto wetu. Misingi hiyo imesisitiza mathalan mama kumnyonyesha mtoto kwa kipindi cha miaka miwili takriban, yani wastani wa miaka miwili. Hili limo katika sheria zetu za kazi, lakini mara nyingi sijui niseme nani kwamba akina baba ndio hatulipi umuhimu sana au ni akina mama wenyewe, lakini kwa pamoja tunawajibika kuliheshimu hilo kwa sababu ndio msingi wa makuzi ya watoto wetu. Kwa sababu msingi wa makuzi kwanza ni afya njema ambayo inaanza katika miaka ya awali ya makuzi ya mtoto. Tukijiuliza ni upi hasa msingi wa mwongozo huo, bila shaka tutakubaliana na mimi kwamba azma yake hasa ni pamoja na kuanza kujenga ustawi bora wa jamii tangu mwanzoni kabisa mwa maisha. Ndugu wanaustawi na ndugu wananchi, ili kubaini umuhimu wa ustawi wa jamii na kinyume chake, ni vyema kufungua macho na masikio yetu kufuatilia na kukumbuka mengi machungu na kusikitisha katika yale yanayoripotiwa kila siku, ambayo ni pamoja na matukio ya kuwatupa na kuwatelekeza watoto wachanga na wakati mwingine kuwaua kabisa. Kwa udhati kabisa, huo ni katika mwisho mbaya na matunda ya kukosekana ustawi bora wa jamii yoyote, ambayo hatimaye utakuwa ni msiba mkubwa kwa umma wote. Ndugu wana ustawi, tukijiuliza kwa mazingatio kabisa hapa kwetu hata kwingineko ulimwenguni, ni matukio mangapi ya kuhuzunisha yameripotiwa kufuatia watoto kutelekezwa na wazazi wao, na wakati mwingine wazee nao kutelekezwa na watoto wao, tena wazazi ambao hawajiwezi, wengine vizee kabisa. Na ukifuatilia kwa kina utabaini wazazi hao nao pia baadhi yao walianza ule mzunguko wa awali wa kuwatelekeza watoto. Kwa hivyo unakuwa ni mzunguko usiokwisha. Ndugu wana ustawi na wananchi, kwa upande wa serikali kupitia idara ya ustawi wa jamii na wazee imechukua hatua kadhaa za kuimarisha misingi ya ustawi wa jamii. Miongoni mwa juhudi hizo za serikali ni pamoja na kutungwa kwa sheria ya wazee namba 2 ya mwaka 2020, sera ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2014, kanuni za kushughulikia watoto kutokana na sheria ya mtoto namba 6 mwaka 2011, huduma kwenye makazi ya wazee na nyumba ya kulelea watoto mazizini, na pia mpango wa pensheni ya jamii kwa wazee wote waliofikia miaka 70 na kuendelea. Lazima tupate pa kuanzia, na sisi serikali tumeonesha njia kwamba tunapo pa kuanzia ili tuweze kuimarika kutoka hapo tulipoanza. Naamini mtakubaliana na mimi kwamba bado hima na nguvu ya makusudi inahitajika sana, tukielewa kwamba safari hii ni ndefu na mzigo ni mzito, hasa ukizingatia hali yetu ya kiuchumi. Ndugu wana ustawi wa jamii na wananchi, pamoja na mambo mengine, nimearifiwa kuwa kila mwaka siku hii hubeba ujumbe mahususi, mbali na kauli mbiu, ambapo ujumbe wa mwaka 2022 unasema kufanya kazi kwa pamoja kutoa huduma bora za ustawi dhidi ya ukatili na udhalilishaji. Huu ni wajibu wetu sote. Ujumbe huu ni mahususi ili kuhamasisha umuhimu wa mahusiano ya kijamii katika kupinga ukatili na udhalilishaji wa wanajamii wote. Nataka niwahakikishie kwamba serikali yenu ya awamu ya 8 itaendelea kuwa mstari wa mbele kupinga udhalilishaji, na ambapo kama mnavyoelewa kazi imeanza ikiwemo kuanzishwa kwa mahakama maalum ya kupambana na vitendo hivyo. Ndugu wanaustawi wa jamii, katika maadhimisho haya napenda niwakumbushe kwamba kipimo cha nchi au taifa lolote linalojali maendeleo ya kweli ni pamoja na kuangalia mafanikio yake katika kujenga ustawi bora wa jamii na wala si vinginevyo. Hivyo tuitumie siku hii ya kimataifa ya ustawi wa jamii kuhakikisha tunapima na kushajiisha wanaustawi, kila mmoja kutekeleza wajibu wake kwa maslahi ya nchi na taifa kwa jumla. Ndugu viongozi, wanaustawi na wananchi kwa jumla, kwa kumalizia, kwanza niseme kwamba nimesikia risala ya wanazaswa, na mimi niseme kwamba mapendekezo aliyoyatoa bahati nzuri yametolewa mbele ya mwenyewe Mheshimiwa Waziri, lakini na mimi kama kwa sababu yametolewa nikiwepo, basi nina wajibu wa kuyasimamia kuhakikisha kwamba kama serikali tunayatekeleza kwa kiwango na uwezo wetu wa kuyatekeleza. Lakini mapendekezo yote ni muhimu, na mimi ninavyosema kwamba ninavyokumbuka huko nyuma tulivyoanza kazi, katika watu ambao walikuwa muhimu sana ni maofisa wa ustawi wa jamii, na kwa kupungua umuhimu wao tumeona athari yake. Wakati ule tulikuwa tunawatafuta katika masuala mengi zaidi. Moja, huko nyuma tulikuwa na sheria ikiitwa vagrancy, yaani ya kupambana na uzururaji, kupambana na wazungu wanaita vagabonds. Sasa na hata hii ya kupambana na madawa ya kulevya, watu muhimu walikuwa ni maofisa wa ustawi wa jamii kushiriki katika harakati hizi za kuwaokoa vijana wetu wale ambao wameingia katika janga hili la kupambana na utumiaji mbaya wa madawa ya kulevya. Lakini sasa unahisi kwamba hata kuonekana kwao kidogo kumepungua. Kwa hivyo kwa kuimarisha kada hii, kuimarisha shughuli zao na kuzipa nguvu, naamini kwamba itatusaidia mengi na kwa kiasi kikubwa katika kupambana na haya mengi ambayo sasa hivi yanajitokeza katika jamii yetu. Kwa hiyo kwa kumalizia, naomba nitoe wito wangu kwenu pamoja na kusisitiza mambo yafuatayo. Kwanza, pamoja na changamoto nyingi zinazokabili sekta hii na mzigo mkubwa wa serikali yetu, ni vyema tujenge na tuimarishe utamaduni wa kupenda kufanya kazi kwa moyo wa uzalendo na kwa kuzingatia fursa zilizomo katika nchi yetu. Pili, ni wajibu wa vijana wote kupenda kujishughulisha na harakati mbalimbali halali za heshima na zinazostahiki ili kuondokana na matatizo yatakayopelekea kupoteza mwelekeo wa maisha yao ya sasa na baadaye. Lakini la tatu, maafisa vijana, wazee, wanawake na watoto na wadau wote kushirikiana na kuunganisha nguvu za pamoja baina yao, jumuiya na taasisi zote zisizo za kiserikali na za kiserikali katika kupambana na matatizo ya udhalilishaji, kwani Zanzibar bila udhalilishaji inawezekana. Nne, jamii kwa ujumla wake ikumbuke kwamba wazazi, wazee na walezi katika kufanikisha mahitaji ya watoto na familia kama inavyostahiki, kwa kutaraji pia wajibu wa watoto kwa wazazi wao hapo baadaye, kwani huo ndio msingi wake. Ama kama inavyosisitizwa katika vitabu vitukufu kwamba ihsani malipo yake ni ihsani, yaani hal jazau ihsan illa al-ihsan.
Tano, ni wajibu wetu kwa wafanyakazi katika maeneo tofauti yakiwemo hospitali, vituo vya kulelea na kutetea haki za wazee na watoto, mahakamani, vyuo vikuu, polisi, magereza, maskuli na asasi za kiraia kuongeza ufanisi katika kutoa huduma kama inavyostahiki. Kwa sababu moja linalorejesha nyuma ustawi wa watu ni kutokupata huduma inavyostahiki kwa wakati na kwa ufanisi. Na la mwisho ni wajibu wa kila mmoja wetu kujenga na kuendeleza misingi ya ustawi wa jamii kwa kadri inavyowezekana, kwa kuanza katika ngazi ya familia, kwa kutimiza wajibu wetu katika matunzo ya watoto, familia, ndugu na jamii kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru tena kwa kuandaa hafla hii na niwaombe kuendeleza juhudi katika kuadhimisha siku hii, kwani maadhimisho haya yanawaamsha wengi juu ya umuhimu wa kushiriki katika kujenga misingi ya ustawi wa jamii na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Mungu abariki maafisa ustawi wa jamii.
Amin.
Mungu ibariki Zanzibar.
Amin.
Mungu ibariki Tanzania.
Amin.
Mungu ibariki Afrika.
Amin.
Asanteni sana kwa kunisikia.